Garvi oye, Garvi oye, jour d'handicapé. Oh, Garvi oye, Garvi oye, jour d'handicapé. Nous célébrons nos jours, nos jours d'handicap. Papa David nous célèbre jour, jour d'handicap. Garvi oye, Garvi oye, jour d'handicapé. Eh, Félix oye, Félix oye, notre président.
Kama tulivyokueleza, wacha sasa tufahamu mengi zaidi kuhusiana na Garvi ambacho ni kituo cha watu walemavu ambacho kinapatikana hapa mjini Uvira, Sud Kivu. Jambo.
Jambo sana bwana journalist.
Sijui unaitwa kwa jina la
Mimi naitwa kwa jina la David Rukundo Branham. Mie njo president wa hiki kikundi kya Garvi hapa mjini Uvira.
Ya, kama tunavyosikia wewe ndo mkuu wa hiki kituo hapa. Tungetaka tufahamu kwanza, moja, hiki kituo kimeanza lini?
Hii kituo kilianza kwa mwaka wa 2005 na kilianzishwa vile na mimi mwenyewe kwa niaba ya watu wanaoishi na ulemavu.
Asante. Kama tunavyoona leo ni siku ya kusherehekea, ni siku ya walemavu wote duniani, ulimwenguni pote. Tungetaka tujue wewe unajisikiaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu najisikia mwenye furaha sana sababu hii ni sikukuu kubwa kwetu sisi watu ambao wanaishi na ulemavu. Tumesha kula msosi, tunakula mchele, tumbu inajaa furaha. Sasa hapa tunajisikia wenye kwenda kupiga muziki kwa kucheza sasa malinga juu ya kichwa.
Okay, na hapa tukitizama tunaona sanamu ya Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi. Sijui mpaka kukamilisha hii sanamu mmetumia vitu gani na mlifanyaje?
Sanamu hii mnaona kwa ukweli ni ya Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tuliweza kuifanya kwa ajili ya kumsifu kwanza na kumshukuru kwa hiyo ambayo aliweza tupatia kuinua mmoja wetu kwenye kuwa minister wa nchi, na zaidi sana tumetumia vyombo kama vile maplastiki zenye tuliogota huko na kule kwa ajili ya kuweza kufanya kinyago hiki cha rais wetu wa Jamhuri ya Kongo. Ndio.
Mpaka kukamilisha mlitumia muda gani?
Jamaa, muda tumefanya miaka miwili kwa kuweza kufanya kitu kama hiki, kwa sababu kinapima hata vilo 2,000. Yeah.
Da. Hiki kitu mlikitengenezea hapa au kuna sehemu kilikuwa ndo mkakileta?
Hiki kilifanyiwa hapa hapa Uvira, njo kwenye tulikitengenezea na tumekimalizia hapa hapa Uvira.
Okay, vizuri. Ni ujumbe gani ambao unaweza ukawaambia watu ambao wanakufuata sasa hivi kutokana na siku hii ya leo?
Jamaa, watu ambao wanatufuata saa hii tunawapatia ujumbe wa kusema mtu ambaye anaishi kama na ulemavu sio kusema ni mlemavu kabisa, sababu ulemavu sio kuishi na ulemavu. Ulemavu ni ile kukuwa na kichwa kenye kitumike vizuri, lakini mlemavu ni yule ambaye anaishi akiwa mwenye kupungukiwa kiwango fulani kya mwili, kiungo fulani kya mwili, lakini ukiingia kichwani mwake mnajaa mambo ya maajabu sana. Na tena tusimamie hapo, siku zijazo tunakuwa na vitu ambavyo tutatoa. Kunakuwa kama bajaji ya kubeba watu 14 ambayo iko inatengenezwa, inakuwa na gurudumu 5, nayo itatoka, ambayo itakuwa ya kwanza kuonekana na yenyewe itakuwa imetengenezwa na mtu anayeishi na ulemavu.
Sasa mpaka tufikie kwanza hapo, mpaka mkakamilisha hicho kitu, ni wazo gani ambalo mlikuwa nalo mpaka ukamua mtengeneze bajaji?
Unajua kitu kubwa ambacho tunakuwa nacho kama shida ni transport. Tunaenda kwa transport ambazo hazifai kwa watu ambao wanaishi na ulemavu. Sasa si wenyewe tulijichukulia ile mbino ya kuweza kujigharamia wenyewe, tutengeneze kitu ambacho kitatembezwa na mlemavu ndani ya hali ya ulemavu kikiwa na ukingo yoyote, ili mlemavu asiwe tena anapata shida. Ndio.
Okay, asante. Tungetaka neno la mwisho kwa wale ambao wanakusikiliza.
Neno la mwisho ni kusema kama tunaomba gavana Tunaomba wakubwa wa nchi zaidi hata na hao wetu ambao tunaishi nao katika mji ya Uvira waweze wakatusogelea na zaidi sana watunge mkono, ili hii vitu tunavyofanya viweze kuwa vya manufaa kwa watu kama na wengine. Sababu hapa kwa upande wangu naona kuna kuwa ndugu ambaye tunaishi naye ndani ya hiki kikundi wanamuita Freddy, ni mtu ambaye naye anakuwa na ujuzi tofauti na ni wengi zaidi. Msiku zijazo tutaongeza kualika mkuje muone vitu ambavyo inatengenezwa na walemavu. Na sasa ningeliambia tu dunia nzima wasiwaze kama kukuwa mlemavu ni kitu kisichokuwa na faida, lakini kama unaangalia mzuri, kuwa mlemavu inakuwa ni kitu cha thamani sana. Ukikiongoza munjia inayofaa hautakosa kuvuna matunda siku fulani. Ndio.
Okay, asante. Kwa upande wa pili hapa kaka, jambo.
Jambo sana.
Sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Freddy Clovis.
Naona hapa huko na guitar, sijui unapendelea sana kupiga guitar ndio maana unayo mpaka hapa.
Ya, ndio, mimi napendelea sana kupiga guitar kwa sababu mimi ni mwanamuziki.
Oh, vizuri sana. Wewe ni mwanamuziki na inakuchukulia muda gani mpaka unatunga mziki wako na ukawa mziki kweli unasikika na watu?
Ya, hivi kabisa nakuwa kwanza najihisi vizuri sana kabisa katika utungaji wa nyimbo, na imenikulia muda kabisa, nimekuwa na miaka sasa, nakuwa na miaka 6 katika utungaji wa muziki.
Okay, na ni vifaa gani ambavyo wewe unazoea kuvipiga sana?
Ya, natumikisha acoustic kama hii ambayo niko nayo hapa. Ninatumikisha drama, ninatumikisha hata guitar bass na piano. Ni vitu ambavyo natumikisha ndani.
Ni vipi mpaka ukafikiria kujua kupiga guitar au drums? Yaani ilitokea vipi mpaka ukajua?
Bo, nimeanza kujifunza hivi bado ningali mtoto, nilivipenda kwanza. Baada ya kuvisikia kama hii drums ambayo nilifurahia sana, nilipokutana na drums ambayo alikuwa anamuita, huyu ni drama mkubwa, alikuwa anamuita Sege, alikuwa anatumika mu macroscopic. Nikamsikia kabisa tala yake. Nikasema japo hiyo kwamba sioni, lakini nitajitahidi kwamba nijue drum. Nilimtafuta sana juu na chini, akanifundisha drum mpaka leo kabisa. Mimi ni drummer kabisa mkubwa.
Watu wanaweza wakapenda waone kipaji chako. Je, unaweza ukaonesha kidogo kwenye kipaji chako?
Vizuri sana. Ndio vitu ambavyo tunataka na sisi.
Basi ungeonesha watu kidogo kipaji chako.
Garvi oye, Garvi oye, jour d'handicapé. Oh, Garvi oye, Garvi oye, jour d'handicapé. Nous célébrons nos jours, nos jours d'handicap. Papa David nous célèbre jour, jour d'handicap. Garvi oye, Garvi oye, jour d'handicapé. Et Félix oye, Félix oye, notre président.
Okay, vizuri sana. Sijui unaweza kuambia nini watazamaji ambao wanakutazama kwenye kituo cha television cha DIS?
Ya, watu kabisa, sisi hii ni kipaji ambayo tumekuwa tunakosa ndo wa support. Najua tungekuwa kwamba tuna wa manager kama tumefanya kitu kikubwa hapa Uvira. Lakini kwa sababu tumekosa ambao watatusapoti wa manager, ndio maana vipawa vinalala. Lakini tunaomba sana hata leta ya Kongo itusaidie sana, itunge mkono gouverneur, maire de la ville, wale watu kabisa tunawaomba sana watukaribie ili kwamba na sisi tupate kusikika yani.
Neno la mwisho kwa watu wote.
Ya, tunafurahi sana, tunayo moyo wa shukurani kabisa kwa sababu ya sikukuu ya leo imetukutanisha na watu wengi zaidi ambao wasio walemavu na walemavu wote kabisa. Tunayo furaha kabisa na shangwe kwa sababu leo kabisa tumekutanana na wengi, na hii imetufurahisha mioyo kwa sababu tumejikuta kwamba hatuko peke yetu, kumbe kuna watu ambao wanatukaribia na tuko wengi sana walemavu ambao tumekutanana leo, imetukutanisha sote na tumefurahi kabisa. Na hii moyo isiishie hapa, tuendelee hata leta ya Kongo nayo tuunge mkono, ndio tutaona furaha yetu sasa. Ndio.
Okay, asante, tunashukuru. Bila kusahau ulikuwa na mimi Abdul Juma toka DIS TV. Endelea na sisi, ila usahau subscribe channel yetu YouTube ili upate mengi zaidi matukio kama haya. Asante.